Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mtumishi wa Mungu ambaye anakwenda kuleta neno la Mungu si mwingine ni mwinjilisti wa taifa ambaye anaitwa Perezi Mwakasaka. Haleluya! Kabla sijamkaribisha, naomba pia nitoe shukurani zangu kwa wote mliweza kufika kutuunga mkono kwa njia ya uimbaji na kwa njia ya vyombo na fedha pia. Naomba kila mmoja tunamshukuru sana. Hebu piga makofi tafadhali. Haleluya. Zaidi sana nishukuru pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetupa kibali na pia imehusika katika kuhakikisha mkutano unaendelea katika usalama kamili.
Nawashukuru sana. Kaa chini, sikiliza ujumbe na Mungu akubariki. Ila kumbuka, sisi wote tu wageni, tunapita, tunarudi nyumbani, na kesho sisi tutarudi nyumbani Mbeya, maana tu wageni Dar es Salaam. Hivyo hata siku moja hapa mimi na wewe tu wageni, lakini tutarudi nyumbani. Wengine bye, mwisho tutaonana, na wengine tutaonana milele pale juu. Kwa hiyo kumbuka, kurudi nyumbani, kurudi nyumbani, kurudi nyumbani ni kwa muhimu sana. Karibu.
Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya watumishi hao wazuri wa Bwana. Ongeza makofi. Sante baba, sante mama, sante mtumishi wa Mungu. Ongeza makofi na vigelegele, ongeza makofi, niwekee maiki vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya! Ongeza makofi na vigelegele mbele za Mfalme Yesu. Sasa niwaombe waimbaji au wahudumu neno la Mungu. Sante mkutano, sante wachungaji, naomba tukae. Ninazo habari njema siku ya leo, siku njema, siku ya Kristo, siku yenye utukufu, siku ambayo haukuilipia chochote. Ingelikuwa TANESCO wangekuwa wameshakata umeme, ingekuwa wale wa DAWASA wangeshachukua maji yao, lakini mimi na wewe hatujalipia kitu chochote, ni kwa neema. Hebu mpatie Yesu makofi. Itunze hiyo neema, itunze, ijali, iheshimu, kwa sababu umepewa bure. Haleluya, amen, amen, amen. Ninayo furaha sana kwa ajili ya waimbaji wazuri ambao wamekuwepo katikati ya wiki hii wakimtukuza Bwana pamoja na sisi. Ndiyo ndugu yangu mpendwa, tunayo safari. Amekuambia mtumishi wa Bwana, ni vizuri kujiandaa, ni vizuri kukaa vizuri. Hapa duniani tuwapitaji, na watakaomuona Bwana ni wale waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, ni wale waliojitakasa, ni wale waliokombolewa. Patia Yesu makofi, maana yupo jioni ya leo. Haleluya, amen. Nataka nisome maneno ya Mungu kutoka kile kitabu kizuri. Mwimbaji mmoja ametimiliza, sorry, namba miwa ndani. Ametimiliza ujumbe wangu, nikamfurahi Bwana, nikamshangilia Mungu, nikasema lazima watu wajue, lazima mbingu zijue, lazima wachawi, waganga, wachanyaji wajue neno moja kuwa Yesu ni Mungu, hana mpinzani. Yesu ni Mungu, Yesu hana mpinzani. Yesu ni daktari, Yesu ni mwenye nguvu, Yesu ni mwenye uwezo, hakuna mwingine aliye kama yeye. Haleluya! Sasa nataka tusome maneno ya Bwana ili ujue hicho kitu ni kweli au sio kweli. Tunasoma kitabu kile cha Mathayo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikia Hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Haya yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu ulibariki neno lako. Lakini maneno ya Mungu tuliyoyasoma hapa yanaeleza uungu wa huyu ndugu yetu mtumishi wa Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, kuna binti mmoja aliyejitunza kwa miaka mingi akitembea na Yesu. Biblia inasema ukisoma katika vitabu vya historia, yule binti alikaa kwa muda mrefu, alikuwa hajapata mume, alikuwa anamsubiri, amejitunza. Naam, inazungumza inasema ya kwamba alikuwepo kijana naye aliyejitunza, aliyemtazama Bwana kwa muda mrefu wa maisha yake, akamuona binti. Yule binti alikuwa anaitwa Mariamu. Biblia inasema akafanya taratibu, akamchumbia yule binti, lakini ghafla yule binti alionekana kwamba ameshiba, kitumbo kimeenda mbele. Sikiliza, kuna vyakula vingine unaweza ukala maharage tumbo lako likabaki kama lilivyo. Unaweza ukala mchele lakini tumbo lako likabaki kama lilivyo. Lakini kuna mahali watu wengine hufunga mikanda ili matumbo yasionekane, lakini kama kuna kitu kimeingia, ufunge mkanda usifunge, utaona tumbo limeenda mbele. Ni vizuri ukae vizuri kwa Yesu. Ikikaa vizuri, watu watakupongeza, watasema hiyo ndio baraka ambayo tuliitarajia. Jamani, haleluya! Nisikilize Mtanzania mzuri ambaye unaniangalia na wewe unayenisikiliza. Biblia inazungumza inasema ya kwamba yule binti alivyoonekana vile, yule kijana mtanashati aliyemcha Bwana, na yao yalikuwepo yakanyamaza kimya. Liko jina pekee ambaye mbingu ilisimama, watu walisimama wakasema kuna nini? Wakasema kuna mfalme amezaliwa, anaitwa Yesu. Yeye ni mkombozi, yeye ni mponyaji, yeye ni mwenye nguvu. Chukua Biblia inazungumza, shetani akafanya mambo yake mazuri, shetani akatawala, shetani akaonyesha uwezo aliyokuwa nao. Maana shetani pasipo Yesu wewe humwezi. Haijalishi umesoma, haijalishi una fedha, hautamweza shetani. Ila shetani anashindwa na jina moja tu, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, ni jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamani, haleluya! Biblia inazungumza akiwa na furaha, mwanaume akazaliwa, yeye asiyeshindwa. Mama, huo ugonjwa wako ni kwa sababu hujaenda kwa Yesu. Mama, huo utasa wako ni kwa sababu hujaenda kwa Yesu. Mama, unasumbuliwa na wachawi kwa sababu hujaenda kwa Yesu. Ukienda jioni ya leo, utawaambia wachawi, nyuma geuka, watageuka, kushoto geuka, watageuka. Maana imeingia nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu yenye dunamis inapasua kila chochote kilicho kinyume na wewe. Halafu Yesu anajitukuza. Jamani, shangilia Yesu, tukuza Mungu wangu, sifu Yesu. Hata kama hutaki, alinibadilisha. Nilikuwa polini mchunga ndama, Yesu akasema wewe sio mchunga ndama, wewe ni mhubiri wa Injili. Utahubiri ndani ya Tanzania, utahubiri nje ya Tanzania, utahubiri hata Marekani. Yesu alinifahamu. Yesu anakujua binti, Yesu anakujua mama, Yesu anakufahamu. Haleluya! Unajidharau kwa sababu haumjui Yesu. Yesu abembelezi, unajua. Yesu anataka wewe uamue.
Kusema ninakuja kwako peupe, mchana, sio usiku. Sikiliza, watenda dhambi wote hawafanyagi dhambi zao mchana, wanasubiri giza liingie. Lakini wale mashujaa wanaoenda kwa Yesu wanaenda mchana mzima, wananyosha mikono, wanasema Yesu, tunakuja kwako, maana tumekutambua wewe ni Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Haleluya! Shetani anaendelea kufanya sherehe. Yesu akazaliwa, amezaliwa kwa uzao wa ajabu. Wachungaji makondeni wanapata taarifa kwamba kuna mfalme amezaliwa, ni lazima tukamsujudie, ni lazima tukamuone. Sikiliza ndugu yangu, inawezekana kuna wafalme uliokuwa unawafikiria kwenye mawazo, walipokuwepo duniani walitamba, walipoingia kaburini walinyamaza kimya. Mwanaume pekee, mwanaume mwenye nguvu, mwanaume mwenye mamlaka alikuwepo duniani. Alipozama chini ya nchi, shetani alisheki, akamwambia shetani, leta mamlaka, leta ulichopewa, leta, leta vipawa. Akachukua, akawapa wanakwaya, wakapokea, kwa sababu Yesu amewanunua kwa damu yake. Nyinyi ni washindi, watu mliokoka, usifadhaike. Yesu anasema, nisikilize, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21, Biblia inasema ya kwamba basi, yani Yohana akaona mji mtakatifu unashuka, umewekwa tayari kama bibi harusi alivyokwisha kupambwa kwa mumewe. Sikiliza nikwambie, bibi harusi akipambwa, wakija bwana harusi na bibi harusi, watu wote humfuata bibi harusi waweze kumwangalia. Biblia inatoa mfano namna hiyo, lakini anasema atafuta machozi kwa wale wote waliokuwa wakilia kwa ajili ya Watanzania, waliokuwa wakilia kwa ajili ya East Africa, waliokuwa wakilia kwa ajili ya dunia. Hautalia tena, maana Yesu yupo. Hautaomboleza tena, maana Yesu yupo. Utaenda kufarijiwa. Lakini mwisho mstari wa 8 anatangaza, anasema waongo, anasema wazinzi, anasema wachawi, anasema hivi, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndio mauti ya pili. Mpendwa, geuka, hiyo mauti isikukute. Haujawekewa wewe, amewekewa shetani na malaika zake. Sisi tupo. Yesu alikuja tuwe huru. Yesu alikuja tuwe huru, tupate kuokolewa na hatimaye tukamuone pale hewani. Hebu angalia jirani yako, mwambie lile ziwa ni la kwako. Yes, maana zimeainishwa pale watu watakaoenda jehanamu, lakini sio mpango wa Bwana, sio mpango wa Mungu wewe ukaangamie, sio mpango wa Mungu wewe ukahuzunishwe. Mpango wa Mungu, yeye anasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, afe kifo cha aibu, afe kwa mateso, afe kwa dharau, ili mimi na wewe tupate kupona. Haleluya! Shetani anaweza kuangalia sasa, wameenda kumsujudia. Alikuwepo mfalme mmoja akataka kushindana na Mungu, akasema hivi, lazima mkienda ninyi kumuona huyo mtoto aliyezaliwa, njooni mpite hapa mniambie na mimi nikamsujudie. Nisikilize Mtanzania, akili za Mungu ziko juu, akili za Mungu hazichunguziki. Yeye anafahamu maisha yako, yeye anafahamu tabu yako, yeye anafahamu kilio chako, yeye anafahamu mateso yako. Ndiyo maana ametuleta hapa kwa Mzee Show ili tukwambie habari njema. Haleluya! Wakaenda kule, walipofika wakasema hii ni kweli, lakini Biblia inasema wakiwa wanawaza akawatoka akasema msirudie njia ile. Sikiliza nikwambie, ukiokoka ule mtego uliowekwa mbele yako Yesu ataunasua.
Waita watu. Unajua ziko faida zinazoonekana tu wazi wazi, na yeye ni mshindi. Sasa unaacha unazubaa huko, kishimo amekichimba hapa kinakumaliza, maana macho yako yamefungwa. Lakini ukimwamini Yesu, yeye anatangulia mbele yako, anakuambia mwanangu, usipite hapo, hapo kuna mtego. Ukishapita umevuka. Yule adui anakuja anasema nilishatega, yamkini umenasa. Akiinama pale unamnasa yeye. Akisema hakuna kuzaa, mwambie nitazaa dabodabo, nitazaa mapacha. Akisema hakuna kuolewa, mwambie ninaolewa na harusi itafanyika. Adui zangu watakuwepo na watafurahia. Akisema wewe utakufa masikini, iko benzi inakuja kwa ajili yako. Wewe mwamini Yesu, kaa vizuri kwa Bwana, tukuza Mungu aliye juu, shangilia Yesu jamani, haleluya. Yesu nampendaga sana, yaani nampendaga huyu rafiki yangu, yaani sijui nimwelezeje, yaani ana faida nyingi kibao ambazo mimi nimeziona. Siku moja nilikuwa na mkutano kule Sangawana. Nilipokwenda kule nilikuwa nimefunga, sikutaka kula chakula. Siku ya tatu ya nne nakaribia mama moja, maana ulikuwa mkutano wa jimbo, akanambia, mama, leo wamechinja kuku. Unajua mimi Masai napenda kuku, napenda nyama. Kwa hiyo akanambia leo wamechinja kuku, naomba ule leo mama, wamejitahidi. Nikamwambia hapana, nasikia uko ndani kuna kataa, ni kweli napenda nyama. Akanambia kula hata kidogo. Nikamwambia usijali, mume wangu ameandaa kuku dabo dabo kule, nikishuka tu kwenye gari atanipokea, kuku za kutosha nitakula, lakini nimekuja kikazi. Jamani, haleluya. Basi yule mama akasema na mimi basi ngoja niendelee na wewe. Mama akaendelea. Yule katibu wa jimbo akaletewa ile hotipoti, akapiga ule msosi, na dada mmoja mwimbaji tulikuwa tumeenda nao, wakala wakasema sisi tumekula kuku tamu. Nilikuwa nahubiri asubuhi, niko na semina ndani, saa 9 nina mkutano nje, saa 2 nina mkutano mwingine nje. Kwa hiyo nimeenda saa 2, waimbaji wanaimba, kabla dakika 5 nikaribishwa, nikaona watu wanazunguka nyumba, nikasema kuna kitu gani kimetokea hapa, nataka nisimame. Mama mmoja akaniambia, bwana katibu wako anatapika, tumbo linamuuma. Nikageuka nikamwangalia ni katibu, nikapiga shetani kama ninamuona, nikamwambia shetani, huna mamlaka, huna sehemu, haumchukui huyu mama, tumekuja sisi kuchukua mateka, kwa hiyo achia. Yule mama akasema najisikia kutapika. Nikamwambia inuka nikupeleke. Nampeleka, nafika kama pale kwa mama wachungaji. Nilipofika pale mama akaanza kutapika. MC anasema ni saa ya mhubiri kusimama. Nikasimama nikahubiri injili kama namtazama shetani. Wewe uliookoka, wewe kaa sawa sawa kwa Yesu, wacha mzaa kwa Yesu. Yesu ni nguvu, Yesu ni uweza, Yesu ni mamlaka, Yesu ni ushindi. Unashindwa wewe kwa sababu hujamshika Yesu vizuri. Umeshika vitu vingine, shika Yesu vizuri. Haleluya! Shika Yesu vizuri akutambulishe kwamba yeye ni Mungu wa kweli, kwamba yeye ni mfalme, kwamba yeye ni daktari, yeye ni mpiganaji wetu, yeye ni jemedari wa vita, yeye ni shujaa, yeye ni amiri jeshi mkuu. Haleluya! Mama yule akaanza kutapika. Mama anatapika vitu vyeusi. Nikapiga shetani. Nimemaliza nikaweka mkono. Tukaondoka kwenda nyumbani. Matapishi yale akaja kulamba paka. Paka akafa pale pale. Lakini mama yule ni mzima. Ukiwa na Yesu, Yesu atakupa utetezi. Yesu atakufanya uruke kwenye hizo kaburi zilizoko mbele yako. Wewe utapaishwa juu, utasimama kule juu. Mkubali Yesu, tembea na Yesu, mummeze Yesu kisawasawa. Yesu ni nguvu yetu, Yesu ni ushindi, Yesu ni jemedari. Haleluya! Rama shakariabosa. Ha!
Ni ushindi mpendwa. Yesu ni ushindi. Na kushangaa unaenda kuchukua vimaji unamwaga ndani, na kushangaa unachukua vimafuta. Wewe umeacha jina la zamani. Chukua jioni ya leo jina la Yesu, chukua uwezo wa Yesu. Yesu akukutanie, Yesu akutetee, sio maji, sio mafuta. Jesus. Hallelujah. Ha! Shetani anatambua hilo. Shetani anatambua hilo. Yule baba akafanya watoto wa kiume wakafa, akawaua wote, lakini Yesu hakuwemo. Nisikilize mpendwa, ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata ngao. Nisikilize, kuna watu watatolewa kafara badala yako, maana wewe Yesu alishakushindia, alishatoa laana na mikosi, alishatoa. Wewe uko huru. Tatizo lako wewe mshirika, haukai vizuri na Yesu. Asubuhi uko kwa Yesu, mchana uko kwa shetani. Si unajijua? Si unafahamu? Unasema hapana, sisi tumeokoka, tumeokoka rohoni sio mwilini. Nasema hivi, wataanza mwilini kukuona watu, na kisha Roho Mtakatifu atakuthibitisha kwamba wewe una Yesu. Haleluya! Shetani anafanya sherehe, yamkini anafanya sherehe kwa ajili ya watoto wako mama, yamkini anafanya sherehe kwa ajili ya mume wako, yamkini anafanya sherehe kwa ajili ya wajukuu wako. Ninakupatia Yesu ukawe trafiki wa kiroho, usimamishe mauti kwa kinywa chako, usimamishe mauti kwa mdomo wako, umwambie shetani, nimekujua, ninakuamuru simama, ninakuamuru uache hicho kitu. Yamkini umesahau ulitumwa kwa mume wangu, lakini sio yeye. Ninakurudisha kule ulikotoka, ukamalize kule. Anashangaa, kwangu kutakuwa na msiba. Anajikuta asubuhi kwake kuna msiba, kwangu kuna furaha. Tunaimba Yesu ni Bwana, tunaimba Yesu ni mfalme, tunaimba Yesu ni kimbilio, tunaimba Yesu ni nguvu yetu. Haleluya! Wamama wachungaji mpo? Mimi ni mama mchungaji Mwakasaka. Haleluya, haleluya, amen, haleluya. Shetani akasema, huyu nitamfanyia tu kazi, nitamfanyia kazi, nitamfuata. Yesu akakaa, akakua. Biblia inasema akawapendeza watu na Mungu mbinguni. Lakini kuna watu wanasema nampendeza tu Mungu, maana yeye anaona kiroho. Nisikilize, kwanza duniani kisha rohoni, kwanza duniani kisha rohoni. Haleluya! Biblia inasema siku zikafika, siku zikasogea, Yesu ikafika mwisho, akakubali kwenda msalabani, akakubali ateseke kwa aibu, akakubali kutembea bila nguo kwa ajili yako mama, kwa ajili yako binti, kwa ajili yako kijana, wewe unayeniangalia, wewe unayesuasua kwa Yesu. Ni kweli unaingia kanisani, ni kweli unaingia kwenye nyumba za ibada, lakini ndani mwako Yesu anakujua. Unatakiwa utengeneze sawa sawa, unatakiwa uwe chombo chema, unatakiwa usimame na Bwana ili umtambulishe wewe na kwa ukoo wako. Haleluya! Nisikilize Mtanzania. Shetani hana habari. Anasema mimi sasa ni mshindi. Ghafla, ghafla mwanaume akatikisa kuzimu. Akaitikisa kuzimu. Bila shaka shetani alitetemeka. Yaani vile vinani vile vimaji vidogo inawezekana vilimtoka. Na ile haja kubwa ikafata. Unajua kuna ushuhuda mmoja anasemaga mume wangu na asubuhi ameusema kanisani. Alikuwa na rafiki yake Mwambande, walipoenda kumtembelea mama yao fulani, akampa hela mama kanunue chakula, akanunua na maziwa, akaweka maziwa mle ndani, akaweka kitu. Baba alivyotazama hivi akaona haya maziwa Salama, nakwambia kilichofichwa kwenye macho yako iko mboni ya jicho la Kristo, inaona uko mbele, inaona yale walionena kinyume chako, atasimama kukutetea. Baba akamwambia Mwambande, rafiki, usinywe haya maziwa. Mwambande kwa sababu hayuko mwilini, hayuko rohoni, anamueleza maziwa matamu, anamfinyia macho, anamwambia usinywe Mwambande. Mwambande anasema maziwa matamu Mwakasaka. Baba akatulia. Mwambande akapiga pafu moja, akaongeza ya pili. Mwambande akasema tumbo jamani. Mwambande, baba akamwambia Mwambande, nimekuambia usinywe maziwa. Mwambande anaanza hapo, mara haja ndogo inatoka, mara kubwa, lakini akakumbuka tunalo jina lenye uwezo, lenye ahadi zilizokamilika. Akasema ya kwamba imeandikwa, tutakula vitu vya kuficha, lakini hatutakufa. Ewe mauti, ninakuamuru kwa jina la Yesu utoke ndani ya Mwambande. Mwambande bulu akatapika, akatapika Mwambande kijasho hicho. Kwa nini? Hakuwa na Yesu vizuri. Kaa na Yesu vizuri. Ukikaa na Yesu vizuri, atakwambia mambo yajayo. Atakwambia mama, acha kukataa Yesu wewe. Acha kukataa Yesu kijana. Acha kukataa Yesu baba unayenitazama. Yesu ni kwa faida yako, sio ya Mungu. Atakutetea hapa duniani na kisha atakupeleka mbinguni kwa Bwana. Kwa hiyo Yesu alipokanyaga mwanaume, alipotikisa pale, bila shaka shetani vilianza kufanya churu. Anasema huyu amepita wapi? Yesu hana njia ya kumwelekeza apite. Ukiwa ndani ataingia. Kawaulize wanafunzi wake wakiwa wamefunga milango, walimuona mwanaume ameingia ndani, akasema usiogope, unaweza kufunga milango na makufuri, lakini Yesu hawezi kuzuiwa na magufuri wewe. Jamani, haleluya! Yesu akamwambia, nimekuja kwako shetani, umetamba kwa muda mrefu, umehangaisha watu kwa muda mrefu, wewe umegeuka kuwa sukari, wewe umegeuka kuwa ukimwi, wewe umegeuka kuwa kansa, wewe umegeuka kuwa magonjwa yasiyoelezeka. Na yule kirusi mwingine alikuja juzi, yule baba akasema tuitangazie mbingu ya kwamba Mungu wetu anaweza. Akamwambia shetani, sikiza, nataka nikwambie, jina langu likitajwa mbingu inatetemeka, ardhi inasimama, miti inaabudu, inasema ni mfalme ameingia. Shetani sikia. Shetani akasikia, akamwambia haya, mguu pande. Akakanyaga kushoto, akasema legeza mwili, akalegeza. Toa mamlaka, toa kila ulicho nacho. Ukiokoka unapewa mamlaka ya Mungu, unapewa ushindi wa kimungu. Ukimwamini Yesu, wewe ni mshindi, wewe ni mtu mwingine, sio wa jana, sio Masai aliyekuwa na nguo mbili, anakuwa Masai anayejua kuvaa suti. Wewe ni tofauti na wale Masai wengine. Yaani mimi ni Masai, lakini ni tofauti na wale Masai wengine. Amen. Hallelujah. Unaweza kuwa Makonde, lakini wewe ni tofauti na wa Makonde wengine, maana umemmeza Yesu, maana Yesu yuko ndani yako. Nataka nitandike injili, maana mlipokuwa mnaimba mlikuwa mtazami saa, na mimi nataka kufikisha ujumbe wa Yesu. Haleluya. Shetani akatetemeka, akakusanya vitu vyote, akamwambia kusanya, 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 kusanya vipawa, karama zote. Shetani kusanya, shetani kusanya, kusanya. Shetani anasema Yesu ni hivi, akamwambia vyote, vyote, vyote. Anasema ni hivi, akamwambia vyote, vyote vile vilivyobakia, leta, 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 leta. Akamkusanyia mwanaume alivyotokeza hapa duniani, miamba ikapasuka, makaburi yakapasuka, wale waliokufa katika Bwana, Biblia inasema.
Aliye hai. Piga makofi na makelele mengi. Simama juu kwa miguu yako. Rama shakaria bosa. Inawezekana umeibiwa siku nyingi, lakini ninazo habari njema ya kwamba Yesu ni mfalme. Yesu alishashinda. Yesu ni mwenye nguvu. Yesu ni mwenye uwezo. Yesu, dunia yote ilikuwa chini ya shetani. Shetani aliimiliki. Shetani alifanya vile alivyotaka afanye, lakini nisikilize mtu wa Mungu, akiwa anafikiria hayo, shetani akajua ameikamata dunia katika mikono yake.
Mbona chaja ipo? Si kwa nini nakata sasa? Angalia, ikifunguka hapa lazima inazima. Huku kuliko ikifunguka lazima inazima. Kwa hiyo utakuwa makini kuangalia hapa.
Kumbe mipango ya Mungu mtu yoyote hawezi kujua. Shetani hajui mpango wa Mungu.
Unaona kuna nani baa tatu.
Mwema anakuwazia mwema, alijitoa akaja kwa ajili yako. Nataka kuomba na watu, haijalishi uko kitandani, haijalishi uko kwenye bodaboda, haijalishi uko kwenye kazi yako, Yesu anakuhusu, Yesu anakutaka wewe. Ni mtu wa thamani kwake. Ukiwa umeinama, umetafakari, unasema jamani, nimesikia maneno ya Mungu. Tu hilo swali, utakuwa miongoni mwa wale watakaoondoka? Kama hutakuwa miongoni, iko nafasi jioni ya leo. Ndio maana tulikuja tukapanda magari tukaja hapa kwako, tunataka tukuunganisha wewe na Bwana. Sasa unasema nataka ni mashaka, naona mikono mingi ya wale wanaomtaka Yesu. Sasa bila kuchelewa, bila kumwangalia jirani, wote naomba tusimame hapa mbele, maana leo ni mwisho. Njoo hapa tukuombee. Wewe ulionyosha mkono, njoo tuombe na wewe. Yesu yupo, njoo, njoo, wala usiguse. Leo nimetambua ya kuwa ni mwenye dhambi, nisamehe. Mkutano, sema kwa sauti, nisamehe, nisamehe Bwana, futa jina langu katika